Utasikia mtu wa Mungu, kongamano limefika, umesikia?
Imefika. Imefika.
Yaani wale mabinti wanampenda Mungu wale.
Ukimpata walau hata mmoja.
Yani
Lakini sasa mchungaji wao mkali.
hivyo hivyo, lakini ukibahatika
Mabinti wenyewe wanampenda Mungu.
pale na sasa wanakusanyika wako wengi.
Alafu sasa sisi wakati huo enzi hizo ukisikia kongamano, yaani unawaza ufikeje, na ukifika kwenye kongamano hilo hakuna hatua ambayo unaitamani kwa mtu ili usogee kwa Mungu.
Kweli. Aha. We.
Yaani ukija kuangalia kitu alichokifanya binti mwenzio, yaani unaona sio sana, ila alichofanya kijana,
Ndio. Si yani anajipendekeza afu anajiona sana. Yani anajua, yani mwe jamani. Yani jamani, yani huyu ananibarikiji anapohubiri. Anahubiri vizuri sana.
ripoti za hapa na pale, nipe namba yako.
Ndio.
Kama mimi kuna wakati fulani tulifanya kongamano, sasa kama hivi tulivyoandika letu ya kuwachekesha watu au waje wahisi kwamba labda kongamano la kikosi kazi basi ndio kongamano la kuja kuokota.
Kama hayo mengine tulikotoka huko.
Basi alikuja mtu wa Mungu akisema, alitoka mkoa fulani ambao sitataja jina lake, lakini lafudhi yake itajielewesha tu, akisema, yaani dada yangu unanibariki sana, yaani nimefurahishwa kweli na injili yako kabisa, naomba unipe namba yako, utakuwa unaendelea kunibariki, utakuwa unaendelea kunifundisha na kunielekeza mambo kadha wa kadha, kwa sababu mimi natamani kumsogelea Mungu, lakini kuna mambo mengine nakuwa sijui.
Mwe.
Sasa dada yangu nimefurahi kabisa, hebu nisaidie namba yako. Na mimi sasa nikataja pale najiona kichwa. Asante sana kwa ajili ya kiongozi wetu ambaye anatuwazia mema sana.
Kwa kweli. Mwe kweli tunashukuru sana.
Watu wa Mungu, sisi kongamano, ukija kongamano unakuja kufanya ibada tu.
Kweli kabisa. Kabisa.
Sio yale makongamano ambayo ukilisikia, yani unafika ukiwa na shauku kabisa, unajua nikifika hapo lazima sikose staili ya kuvaa, staili ya kuongea, staili ya kutoa ushuhuda.
Umejipanga. Hata kama ndio kuomba, kucheza kwaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Sifa Mjune, ni binti nimeokoka, nampenda Yesu, ni single, nampenda Yesu.
Ndio. Yani ndio, yani kwa maana nyingine sijawahi kuwa na mahusiano.
Kwa Yesu kwa
Mimi sijawahi kuwa na mahusiano kabisa. Kwa kweli rafiki.
Kile ambacho kinanikera, mtu hata kama hajakuwa na mahusiano, basi aseme zile hali ngumu alizokuwa anapitia.
Ndio. Ndio.
Mimi jamani, mimi nasemaga bora hata ambaye alikuwa na mahusiano. Kwa mimi ambavyo nilikuwa, kichwa kilichafuka mtumishi.
Kweli kweli rafiki. Nilikupata hata jana kwenye ibada uliongea jambo moja ukasema hivi, yaani mimi nilikuwa nikienda mtaani, nawabeba wa kila aina. Hapo siangalii awe mlevi awe kijana awe mzee, nabeba. Yaani asante ibada zinakuja zinaanza kuwashusha.
Kwenye mbavu unamwanza huyu, unamwanza huyu, unamwanza.
Kwa kweli. Mimi nakumbuka Dasifa kanisa ketu kalikuwa kadogo sana. Akana kongamano. Kalikuwa akana kongamano. Ila unakuta ile mikesha ya usiku. Yaani kongamano ni kadogo, watu wachache.
Kalikuwa kana kongamano.
Watu walikuwa wachache, lakini unakuta ile mikesha ya usiku Dasifa. Unatoka nyumbani yani kama umejiandaa, umeoga, umevaa kakimini, yani unaamini tu kwamba yani nikienda
Alafu jiulize sasa, mimi yenyewe tulikuwa tunaonyesha ilikuwa ovyo. Lakini sasa Mungu ametengeneza wachafu.
alafu kachafu.
Sasa Mungu ametengeneza kama ni usafi walau kwa sehemu.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Aya, kumbuka vile ambavyo tulikuwa tunajizalisha zalisha, unavaa tu nguo zozote.
Za hovyo.
Sasa hivi tumejua wokovu, sasa unavaa nguo, unajistiri mwili kabisa, unavaa nguo inashuka mpaka chini.
Kweli kabisa. Kweli imekaa vizuri mikono vizuri kabisa.
Huku juu kabisa imeficha frequency zote. Sio kinama huku kuna vitu vinaonekana, huku chini gauni refu kabisa, refu refu.
Kwa kweli. Kabisa mpaka miguuni, mpaka miguuni.
Halafu ukiangalia mguu unasema mwe huyu Mungu huyu.
Mwe soft.
Mbona miguu sasa iko vizuri? Yaani kwa wakati huu ulikuwa wakati wa kuvaa sasa vimini kuonyesha miguu yenyewe, kwa sababu kama ni Mungu kuisoftisha.
We. Kabisa, kabisa. Amesoftisha mwe.
Amesoftisha. Ukiangalia ile mamistari yale mamistari utafikiri amezimia sigara.
Hayapo yale yako.
Utafikiri amezimia sigara fiu. Kwa hiyo zinabaki alama zimechora chora, zimejichora chora, zimejichora chora, zimejichora chora.
Jamani.
Lakini sasa hivi Mungu ametusoftisha.
Sana.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Sana sana sana.
Basi tunakupa tahadhari wewe ambaye unakuja kongamano la kikosi kazi, usije tarehe 12 linaanza, tarehe 12 sio mbali sana.
Ndio, na utaja tu tarehe Dasifa ya tarehe. Ndio. Ndio. Kwa kweli.
Nimesogea karibu sana.
Ndio.
Kwa hiyo sio dhambi sana ukiweza kufika, lakini njoo unayemhitaji Mungu, usije unayekuja kutafuta mchumba kutega.
Kutega.
Na lakini pia kitu ambacho nimeendelea kukiona, kikosi kazi ukija kumtega mtu tu ambaye ameokoka, yani sana mtu hata ananitega mimi. Kwa mfano, sasa hivi nikupe kaushuhuda kamoja.
Mwe, basi anajisumbua.
Mwaka ni mwaka 2019. Wakati hata wokovu sijaolewa vizuri vizuri.
Ndio.
Alikuwepo mtu mmoja Alimfuata mama yangu kabisa, mama mchungaji. Kaambia mama, mnakuwa na wakati mgumu kwa ajili ya ukaribu wa mimi na Dasifa. Sasa nisaidiaje? Kwa mimi nilikuwa mbali, akili yangu ichafuka sana, kwa hiyo ukaribu wetu wa ambao tunakaribiana sana kwenye kazi, kuna namna nadhurika.
Ndio.
Basi alivyosema vile, mama alinifuta akaniambia, mtu wa Mungu, tafuta namna ya kumsaidia huyu mtumishi. Iko hivi na hivi. Nikasema sawa, wala mama hakunifokea.
Ndio.
Nikasema sawa mama. Ndio maana namuita bibi, ndio maana namuita bibi.
Kweli.
Bibi akasema sawa. Nikamwambia bibi hamna shida, nitamsaidia.
Nitamsaidia.
Baadaye mtu wa Mungu akanifuata, mtumishi umeongea na mama? Nikasema ndio tumeongea. Ila mama tumeongea vingi, sijajua una swali lako limelenga nini.
Lakini
akasema unisamehe sana, kuna ujumbe nilikuwa nimemwambia mama kwamba akwambie, lakini naomba unisamehe sana dadangu, najua makosa yapo kwako. Nikaona mtumishi anajitetea kwangu, alafu anapojitetea kwangu ndo mimi akili inazidi kuwaza kwingine, mwili unachemka, unasema hey! Sijawahi kwa, lakini nadhani wanaoanguka wanaanguka kwenye mazingira kama alafu nikipiga choko hakuna mtu kule, hakuna mtu kusema hey, hapa ndo pa kuanguka.
Kweli kabisa,
Sema sawa, nimekuelewa sasa, nimekuelewa.
Nimekuelewa,
Nimekuelewa. Dada, yaani unisamehe sana dada, unisamehe, najua wewe una makosa.
Ndio, nimekuelewa.
Sana, nimeelewa, nashukuru sana. Kumbe hapo nakimbia ni wanasema ikimbia zinaa.
Kweli kabisa.
Bali nilikimbia mdogo wangu. Yaani mpaka sasa najiza kama pale siku zile nasema wewe Mungu upo.
Kweli.
Nilipotoka basi nikamfuata yule mtu wa Mungu, nikajichochea, nikakusanya nguvu ya kutosha.
Ndio.
Kama unavyojua kwamba sisi tunashinda dhambi kwa sababu ya
Ndio, maombi sana.
nguvu na msaada mwingi wa maombi.
Ndio.
Nikajichochea, baadaye nikamfuata nikasema, mtu wa Mungu, mimi naomba Mungu anisaidie sana, wewe naomba msamaha kwako, nitaka radhi sana, unisamehe sana.
Ndio.
Mimi sina ukaribu wote na mtu wa jinsia tofauti, nilikuwa na lengo la kumrudisha nyuma au kumwangusha.
Ndio.
Ila lengo langu ni kumsogeza mbele katika Bwana. Nikiona ukaribu sana naweza akautumia au anataka kuutumia, basi ukaribu unaufyekelea mbali kabisa. Nikasema nimetaka niongee kwa sababu njia ambazo utatumia kukusaidia ni njia ambazo nazo sizipende.
Kweli.
Unaweza sioni tabasamu langu tena kirahisi, kicheko changu, ule ukaribu ule. Lengo sio kukukomoa au Kwamba nimekutenga, nimekuchukia.
Kwamba nimekuchukia.
Hapana, lengo ni kuiadhibu ndani ulio ndani yako na huo ukaribu ambao shetani ametaka kukutumia.
Ndio.
Badala ya kukusogeza kwa Bwana kwa sababu ya ukaribu huo akataka akurudishe nyuma, uache wokovu.
Ndio.
Basi ikawa hivyo, na sasa mpaka mtu wa Mungu aendelea vizuri. Sio mpaka nimtaje na wewe sio mpaka nikwambie.
Usiniambie Dasifa, ndio.
Lakini nataka kusema kwamba namshukuru Mungu sana, nikijaribu kuona saizi ni mwaka 2022 tunaelekea 23.
Ndio.
Mwezi wa 12 huu hapa leo tarehe 2.
Tarehe 2.
Sasa najaribu kuona kwamba wakati ule akili ilikuwa yani haieleweki eleweki, lakini Mungu alinisaidia nikavuka pale.
Kwa kweli.
Saizi password zimekuwa nyingi nyingi sana.
Nyingi sana, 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 sana.
Kwa hiyo ya kusema ni mengi, lakini tahadhari kwako.
Sana.
Usije kikosi kazi ukijua kwamba utapata mchumba Hapana.
Kwa kweli. Yaani sio ukajua utapata kirahisi.
sio wote.
Yaani usitarajie.
Labda utapata, labda.
Labda.
Hautanipata mimi labda Sifa, ila labda utapata.
Labda sasa. Kwa kweli.
Labda atapata.
Labda.
Lakini kijana kusema mfano kunitega mimi. Saizi mimi natafuta, yani mtu akinisogelea sio nakuwa sijui kama ananiwazia, ananichukulia kwa namna ya kizinaa zinaa.
Ndio.
Ila najua kwamba mimi ni wokovu, ni nuru ndani yangu, kuna nuru ya wokovu ambao umeingia ndani yangu. Kwa hiyo mtu unapomsogeza namsogeza kwa tahadhari.
Ndio.
Mpaka na yeye yani unakuta hapana, wewe saizi umepiga hapo hatua. Mwe. Mtu wa Mungu.
Kwa kweli.
Ninaamini kwa uchache hatua ndogo nilionayo, vijana wengi wanayo kikosi kazi, sasa kama sio wote, basi wawili watatu wanayo, na mabinti wengi wanayo.
Ndio. Ndio.
Ni kwa unaweza ukaja ukatega ukapata, sawa, hatujajua ukakapata kakupokeza, kwa sababu ukienda kwa Mungu upate mchumba na ujue kwamba naye shetani, kwa sababu Mungu hatuendi kwenye wokovu tupate wachumba, tunaenda kwenye wokovu tupande thamani.
Ndio.
Tupate wokovu ambao ni zaidi ya kitu chochote.
Kweli kabisa.
Hata ukija kuolewa usiolewe kwa sababu huyo mtu amekuhurumia, ila uolewe kwa sababu ya umuhimu utakao kuwa nao kwa huyo mtu.
Ndio. Ndio.
Sasa ukiolewa kwa kuhurumiwa, hapana. Sawa, hiyo hapana, hiyo hapana.
Utajuta. Moto utauota.
Wakuni kavu.
Kwa kweli.
Sasa nikwambia tu mtu wa Mungu, kubali wokovu ingie ndani yako.
Ndio. Sana.
Kubali wokovu ingie ndani yako.
Ndio.
Sisi ni mfumo ambao umetubadilisha sana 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 sana.
Ndio.
Karibu kwenye kongamano.
Karibu sana.
Ila usidhani kwamba mawazo ya zinaa yanaweza yasije. Hata mimi ninavyoongea wakati huu unaweza ukawa ni mwanaume pengine unaniangalia.
Ndio.
Unasema mwa udadu anafaa.
Kama kuna mwingine Dasifa alishawahi kusema. Akasema, yaani yule dada jamani, huyu Sifa sijui nitampataje.
Akilia ni mzuri, Akicheka
Akilia ni mzuri. Akinuna ni mzuri. Sijui nitampataje. Kweli kabisa, kweli hilo wazo linakuja.
Linakuja. Lakini kwa nini nakuwa siogopi kuendelea kuongea? Najua kabisa kwamba mimi ambavyo nilikuwa nawazia watu kwa namna ya kizinazina.
Ndio.
Wangeweza kunichukulia vile wasinisaidie, basi nisingeweza kusaidika. Kwa hiyo na mimi najua unavyokuwa ni wazia kwa namna za kizinaa, kosa sio lako.
Ndio.
Kosa na shetani aliye ndani yako. Ni mimi kuendelea kubadilika na kutafuta wokovu ulio zaidi, ulio juu sana, ambao unaweza kukusaidia na kuondoa vimawazo vya namna hiyo kwenye ufahamu wako. Mungu akusaidie sana. Karibu kwenye kongamano ikiwa utaona vyema.
Karibu sana, mtu wa Mungu.
Karibu sana
sana sana sana. Niwe wako milele, nikupende sana wewe, niwe wako milele, nikupende sana wewe, niwe wako milele. Bwana.
Haleluya. Mwe karibu sana shiriki la katika Bwana.
We, jamani.
Mwe.